Palestina imesema kwamba tatizo lao si Iran bali ni utawala wa Israel. Rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina amesema kwamba tatizo la Palestina si Jamhuri ya Kiislamu ya Iran bali ni utawala wa Israel ambao mara kadhaa umekuwa ukiteka maeneo yao lakini ukiwatesa raia wa Kipalestina. Mahmoud Abbas ambaye ni maarufu kwa jina la Abu Mazin amesema hayo katika mahojiano ambayo yameripotiwa pia na shirika la habari la Fars na kuongeza kuwa nimezungumza na Trump kwa simu kuhusu amani ya kudumu ya Mashariki ya Kati. Mkuu huyo wa mamlaka ya ndani ya Palestina vilevile ameliambia gazeti la Corriere della la Italia wakati wa ziara yake nchini humo kwamba tatizo ni Israel na si Iran katika eneo la Mashariki ya Kati. Anasema kwamba miaka nenda rudi Israel imekuwa ikiteka maeneo mengi na kuwatesa wa Palestina, jambo ambalo mataifa pamoja na makundi ya wanajihadi yamekuwa yakijitokeza kwa ajili ya mapambano dhidi ya utekaji huo. Hata hivyo, amesema kwamba Umoja wa Mataifa umekuwa ukiangalia hilo bila kutazama ni namna gani wa Israel wamekuwa wakiwatesa wa Palestina na kuyateka maeneo hayo. Amesema mashambulizi ya jeshi la Israel yameua na kujeruhi zaidi ya Wapalestina 150,000 na ametoa wito wa kuweka jitihada kubwa zaidi za kimataifa za kuilazimisha Israel ikomeshe jinai zake huko Gaza. Aidha, amesema Wapalestina milioni 15 wana haki ya kuishi kwa usalama, utulivu na ustawi katika nchi yao wenyewe, yaani Palestina huru, huku mji mkuu wake ukiwa ni Baitul Muqaddas. Akizungumzia mkutano wake na Papa Francis, mkuu huyo wa mamlaka ya ndani ya Palestina amesema kuwa Wakristo nao wanapaswa kuliunga mkono taifa la Palestina mapambano yake mbele ya jinai za Israel, na kusisitiza kuwa Israel iliripua kanisa la kihistoria la San Porphyrios katika ukanda wa Gaza na kuwa Wakristo 19 kwa mpigo bila kujali kuwa hao ni Wakristo na hilo ni eneo lao la ibada. Amesema kwamba wakumbuke kwamba Israel si kwamba wanapambana na Waislamu. Israel wanapambana na kila mtu aliyeko katika Gaza. Gaza ina watu wengi, wapo Wakristo na Waislamu. Wanaouawa wengi ni Waislamu pamoja na Wakristo katika maeneo mbalimbali ya ukanda huo wa Gaza. Eneo kubwa la Gaza na eneo la kihistoria lenye makanisa ya kihistoria yameharibiwa vibaya na jeshi la IDF la Israel chini ya Benjamin Netanyahu ambaye ameagiza hayo. Niwakumbushe kwamba wakati Israel inashambulia kanisa la San Porphyrios ni wakati ambapo pia ilishambulia misikiti mikongwe katika ardhi ya Wapalestina huko Gaza, lakini hakuna ambaye anajali, hakuna ambaye aliona uchungu juu ya kuuawa kwa watu wa Gaza. Lakini kimsingi tuwaambie tu Israel imekuwa ikichafua eneo la ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla, anasema Mahmoud Abbas, rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yapo katika Mashariki ya Kati, lakini wakati huu rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas anaeleza kadhia ambazo zinafanywa na Israel katika ukanda wa Gaza, lakini pia na Mashariki ya Kati, akisema kwamba baadhi ya wachambuzi wa mambo katika mataifa ya Magharibi walikuwa wakidhani pengine Iran ndio tatizo kuu kwa upande wa Palestina, lakini pia kwa upande wa Mashariki ya Kati. Lakini kutokana na kauli iliyotolewa na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas, anasema kwamba tatizo kubwa katika ukanda wa Gaza na Mashariki ya Kati kwa ujumla ni Waisrael ambao hawakujali ni nani aliye katika nafasi gani, wamekuwa wakifanya mashambulizi makubwa ndani ya taifa hilo hata kabla ya shambulio la Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo lilifanywa na wapiganaji wa Hamas kutoka katika ukanda wa Gaza. Basi nawe mtazamaji, una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News. Tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.